Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza pia waliendeleza kampeni zao katika kaunti za Kakamega na Vihiga, ambapo waliashiria imani yao na tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwa itaandaa uchaguzi ulio huru na haki. Viongozi hao waliwasuta wenzao wa Azimio la Umoja wakisema kuwa wanawapotosha Wakenya katika eneo la Magharibi. Kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, viongozi hao wanadai kuwa wapinzani wao wana njama ya kuiba kura.
Katika eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza waliwasili kuuza sera yao ya uchumi na bottom up. Wakizungumza na wananchi katika eneo hili, viongozi hao walieleza kuwa wana imani na tume ya IEBC, wakiwasuta wenzao wa Azimio la Umoja kwamba wana njama ya udanganyifu katika uchaguzi ujao.
Deep state ndio iko na kura, system ndio iko na kura, si wananchi ndio wako na kura. So we want to assure our supporters we are going to win the election.
We don't want to cry foul. We support IEBC as currently constituted, and we want to urge Chairman Chebukati na timu yake, msikubali kuimbisha na ile inaitwa deep state.
Viongozi hao wamerai wananchi wa eneo hilo kusakata ngoma ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba mrengo wa Azimio.
Mudavadi cannot be wrong at the same time Wetangula awe wrong, Khalwale awe wrong, Waluke awe wrong, Washiali awe wrong, Didmus Barasa awe wrong. We are not all fools.
Wamekuwa wakisimama na Raila miaka nyingi, na ile asante Raila ametupatia kwanza ni kufukuza Weta, akamfuta kazi, akanidanganya, akanipatia hiyo kazi tena, akanifuta hiyo kazi.
Seneta wa Kakamega Cleophas Malala akitoa wito kwa aliyekuwa makamu wa rais na kinara wa One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka kuungana na Kenya Kwanza.
Wewe Kalonzo Musyoka, wacha kujipendekeza kwa mwanaume ambaye hakutaki, sababu wewe unalialia mambo ya kitambo. Wachana na mambo ya kitambo, kuja kwa Kenya Kwanza, tuunde serikali ya kuenda mbele.
Viongozi hao wanasema kwamba wataendelea na kampeni wakipigia upato uimarishaji wa uchumi wa taifa hili. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe. Hassan Mugambi, Nipashe.